Basobole okutuuka ku nkomerero, nawe olunaku olwo basobole okwaniriza Mwoyo Mutukuvu.
Siku ile wapokee na Roho Mtakatifu. Na kutaka kazi tutafanya
Waliwo omulimu gwe tujja okukola
na Bakristo mbalimbali.
wamu n'Abakristu.
Amen.
Amina.
Mtu hata mmoja asiende.
Omuntu ne bwankubadde omu tafuluma.
Chunga kazi, Mungu atakusaidia.
Mulinde omulimu, Katonda ajja tuyamba.
Bwana asifiwe sana.
Mukama yeebazibwe nnyo.
Amen.
Amina.
Vile vile nilipokea mama yangu
Era njaniriza mmange
mwenyewe alikuwa ananisongea bukali
eri anfumbiranga akalo nsobole okutuuka awendi.
juu nifikie iki mwenyewe niko nayo. Amen.
Amina.
Mama karibu.
Amena. Amena tate. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hapa siku mgeni,
Awano siri mugenyi,
munanijua kwa kirefu.
mumanyi mulungi.
Haleluya.
Amen.
Hapa najazwa
Wano ndi mujjuvu n'amaanyi era n'okukkiriza kweyongedde.
na nguvu na imani na nidhamu. Haleluya. Kama muko nao hii furaha yenye niko nayo,
Singa mulina essanyu nze lye nnina,
sababu hamuna furaha, amuimbe, amupike mikono.
kubanga temulabika na ssanyu, temuzina, temukuba ngalo.
Haleluya. Mimi nafurahi sana.
Ndi musanyufu nnyo.
Nyie bote venye mko hapa mnanijua, na mimi niko namwombea nyie bote venye muko, hakuna wakubaki.
Mwenna abali wano mumanyi, mbasabira mwenna nga bwe muli, mwenna musobole okutuuka ku nkomerero,
Haleluya. Mpate Roho Mtakatifu
musobole okufuna Omwoyo Omutukuvu.
na mupite huku nyuma kwenye shie tuko na Mungu atukuziwe.
Nammwe mutuuke eno gye tutuula, eno gye tuli,
Amen.
ne Mukama agulumizibwe
Mie bananiita Tabia Matete Masida.
nga bwe muwulidde ge mannya ge.
Haleluya. Ndio yangu yote hiyo.
Amen.
Muwe na imani na Mungu akujaze mupate Roho Mtakatifu.
Mubeere n'okukkiriza, namu Katonda abajjuza amaanyi musobole okufuna Omwoyo Mutukuvu.
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe nnyo olwaleero bambi.
Leo ni hatari sana. Amen.
Amiina.
Ningekuwa najua kucheza leo ningeacha raha.
Singa mbadde manyi okuzina leero,
Bwana asifiwe sana. Ndio maana mko naona kila mwimbo niko tu kuimba.
era y'ensonga buli luyimba nnyimirira.
Amen. Nilipokea vile vile ndugu yangu
Era njaniriza owooluganda,
ambaye na yeye ni mfanyakazi pamoja na Mungu.
kubanga naye mukozi wamu ne Katonda,
Tuko na beba msalaba pamoja.
era tusitula wamu omusalaba.
Batu mingi banamusikiaka tu abaya muonaka, banasikiaka tu Papa Bulongo.
Abantu bangi bamuwulira buwulizi, tebamulabangako, bawuliranga Papa Bulongo Bulongo.
Papa Bulongo, ndege mkali wa mashariki. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na hivi leo kwa neema na neema ya Mungu ni miongoni mwetu, tutampokea.
Olwaleero ku lw'ekisa kya Katonda, era ali mu masekkati gaffe, tujja mwaniriza.
Bwana asifiwe sana.
Mukama waffe yeebazibwe nnyo.
Amen.
Amen.
Unaona mtu furaha ikipita anasabwaka na vingine.
Unaona essanyu bwe libeera eringi, ayirabira n'ebirala.
Amen.
Amen.
Nikusema kanisa yetu haiko tu Uganda, kanisa yetu ku dunia nzima.
Ekkanisa yaffe teri Uganda yokka, eri mu nsi yonna.
Amen.
Amena.
Hivi nilipokea mamangu kutoka mji wa Kisangani,
Era njaniriza mmange okuva mu kibuga ky'e Kisangani, agenda kuyimirira asobole okweyogerera.
atasimama atajitetea.
Haleluya!
Amena.
Haleluya tena.
Amen, amena.
Niko furaha sana.
Nzijudde essanyu.
Oh, mimi natoka kwe kumuji ya Yerusalema Kisangani.
Era ava mu lubuga e Yerusaalemu e Kisangani.
Ninanisalimu kwa jumla.
Bonna babatumidde.
Oh, nilikuwa salamu kidogo.
Alina obubaka butonotono.
Nilisikia baba alisema pale.
Nawulidde kitaffe ayogera,
Tunakuwa karibu ya kupokea Roho Mtakatifu.
era tuli ku nkomerero y'okufuna Omwoyo Omutukuvu.
Kazi yenyewe uko, ubakie pale.
Awooli oba osigala,
Kamata bidoo yako kumkono na nguvu.
kwata ekidomola kyo n'amaanyi.
Haleluya. Kwa salamu nilikuwa nayo yao.
Kulamusa kwe nabadde nako.
Amen.
Amena, amena.
Amen. Tunaendelea mbele.
Tugenda mu maaso,
Amen. Hivi tutampokea Papa Bulongo kwa shangwe na vigelegele.
tugenda kumwaniriza kitaffe Bulongo.
Karibu mzee.
Haleluya,
Amena, amena.
haleluya.
Njo Papa Bulongo.
Yoyo Bulongo.
Nikusema niko naangalia masura zingine siku nilifikaka wakati walinipatiaka siaziona hapa.
Ndaba erinnya lyabwe najja, waliwo abalala besaalaba.
Haleluya. Donc niliingiaka na verset.
Nayingira n'olunyiriri.
Ilikuwa Isaya 46:11, ndio unasikia kaka naita ndege mkali wa mashariki.
Isaaya 46:11.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Na leo utatoka na ingine jina.
Era n'olwaleero agenda kufuluma n'erinnya eddala.
Kulikuwa jina ya kuingia
Waliwo erinnya ly'okuyingira n'olulinnya ly'okumaliriza omulimu.
na jina ya kumaliza kazi. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Hivi kwa mjue
Olwaleero mukimanye nti Kampala tumaze gikwata mu ngalo.
Kampala kwa hii tuishe kamata. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Kampala tuishe kama
Tumaze kamata.
musikie ka historia kidogo. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Mulipata kwa faida.
Mungoberere bulungi.
Kama nasema Kampala tunaikamata,
Obanga ngamba nti olubuga Kampala tulukutte,
ni kusema tuko na vibanda sasa tatu.
tulina ekkanisa ssatu.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Asema ya kwanza ndio Yerusalemu.
Esooka Yerusaalemi.
Mimi niko na furaha sana.
Nina essanyu lingi.
Mungeona furaha yenyewe niko nayo,
Singa mulaba essanyu lye nnina,
kama hata kesho tungepandisha mlima.
n'enkya twandibadde Siyoni.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Asema kibanda ya kwanza ndio Yerusalemu.
Ekibanda oba ekkanisa esooka Yerusaalemi.
Niko na mufuata kwa maandiko.
Era ngoberera mu byawandiikibwa.
Asema andiko yake ni ya Musa.
N'agamba ekiwandiiko kye kya Musa.
Simi niliye, mimi niko.
Nze naliwo era wendi.
Haleluya.
Amiina.
Mais problème ya Musa, akapika fimbo mara hii.
Naye ekizibu kya Musa, n'akuba emiggo emirundi ebiri.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Mufuate historia kidogo ya Kampala.
Kambawe akasitole olw'olugero olutono olw'olubuga Kampala.
Kibanda ya pili
Olubanda ekyokubiri ye Penueli.
njo Penueli. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Asema jo basi Yakobo alikutana na Mungu macho kwa uso kwa uso.
Era wennyini Katonda we yasinkana Musa, Yakobo yasinkana Katonda.
Haleluya.
Amiina.
Yakobo na Esau walikuwa watoto wa nani?
Yakobo ne Esawu baali baana baani?
Mimi niko nasema leo muluka mnifuate kwa faida.
Era njogera mungobere bulungi, baali baana baani?
Walikuwa watoto wa nani? Watoto wa Isaka.
Baali baana ba Isaaka.
Mungu hapa anasema anachukia Esau bangali kutumbu.
Katonda n'agamba nti tayagala Esawu nga tebakyali mu lubuto.
Msikie kuzalika ya wale watoto. Hii vibanda iko na maana yake kama mjue ndio story niko nawaambia.
Era ekkanisa zino zirina engero zaazo singa muzigoberera bulungi.
Mkuzalika yabo.
Mu kuzaalibwa kwabwe,
Esau ndio alianza kutoka mbele.
Esawu yasooka.
Yakobo mkuu ya nyuma
Yakobo bwe yajja
anagusa kisingiro ya Esau.
n'akwata ku kigere kya Esawu, n'alaba ebigambo bya Yakobo.
Ona maneno ya Yakobo. Haleluya.
Ameena.
Sasa kamata kisingiro ya Esau.
Bwe yamukwata ku kugulu,
Yeye alikamata kisingiro ya Esau, kumbe yeye alikuwa anatembea na miguu mbili.
ate nga ye yali atambulira n'ebigere bibiri,
Ilibidi sasa malaika aonekane.
kyagwanira malayika alabike
Avunje mu Haleluya.
asobole okumenya okugulu kwa, asobole okumenya ekisambi.
Avunje mkuku. Yakobo huyu alikuwa male kushika ndugu yake ukisingiro, kumbe yeye anatembea na miguu mbili.
Era yalina amaanyi n'amukwata ate nga yatambuza amagulu abiri.
Haleluya. Ilibidi malaika aonekane.
Amiina. Kyagwanira malayika alabike asobole okumumenya eggumba, asigaze okugulu kumu.
Avunje mguu, bakie mkulu huyu. Mikulu mbili isha.
Egwena amabiri gakoma.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Kwa vile unasema hii ni historia ya Kampala.
Nga eno ye historiya ya Kampala.
Hata ya historia ya mugini kama kuya au kwa mwenye mugini.
Bw'obanga tomanyi histori y'olubuga oba toli nannyini lubuga.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Kibanda ya tatu
Ekyokusatu,
njoo unasikia station K K K K.
era enna amiina.
Haleluya. Natia katre mara ngapi? Mara ine. Natia mara ine. Haleluya.
Amiina.
Usikie sasa maana ya ile kibanda.
Muwulire amakulu g'olwo.
Haleluya.
Amiina.
Yesu alikuja na injili hii
Yesu yajja n'enjiri nnya,
sababu alikuta kudunia kuko pembe ine.
kubanga yasanga mu nsi mulimu ensonda nnya, n'ajja n'enjiri nnya
Ndio akakuya na injili ine avunje ile mapembe
Basobole okusaanyaawo ezo ensonda zonna, era kiwasigalewo zero.
Kurudie sifuri. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio ile ya kwanza ile. Haleluya.
Amen.
Ile ya pili, ya tatu, juu dunia kulikuwa pembe nne.
Ya pili, waliwo ennya.
Yesu alikuwa na injili ile, njoo ya kwanza, katre ya kwanza. Katre ya pili, dunia kulikuwa pembe hii.
Eyokubiri waliwo ennya.
Haleluya.
Amen.
Nikusema katre ya tatu, kanisa la Yesu Kristo liko tu na vizazi.
Era oyokusatu, ekkanisa la Yesu Kristo erina generation ssatu.
Haleluya. Na ine ya mwisho, mwenye alifungula ile kibanda station 4
Era eyokuna, era yaggulawo ekkanisa eyo omuntu wa quatrième génération.
ni mtu wa 4e generation 4. Haleluya.
Ameena.
Nikusema sasa mfuate historia yenyewe.
Kati mugoberere olugero.
Mimi niliye
Yeye eyali
ndio alikuwa mtu wa kwanza wa Roho Mtakatifu kuanza kanisa hapa.
era yali muntu asooka ow'Omwoyo Omutukuvu okutandika ekkanisa mu Uganda.
Haleluya. Haleluya.
Amiina.
Huyu Yakobo
Oyo Yakobo
anakuwa mtu wa kwanza kwa watu mingi Mugamba.
anaabeera.
Mfuate kale ka historia. Haleluya.
Mugoberere kali ka historia bulungi.
Mimi naanza na historia na nitasema.
Era ntandika ne historia nja kwogera kubanga njogera, ndi mwogezi.
Mimi nasemaka. Tu mie ndio kwa lazima ya kuniona.
Era nze muno kundaba.
Na huko sababu sababu gani mko ananiona?
Era waliwo ensonga lwaki mwali temundaba.
Ile tutaongea na wakubwa.
Ebyo tujja kwogera n'abakulu.
Haleluya.
Mukama waffe yeebazibwe.
Huyu iko mtu wa kwanza, huyu iko mtu wa kwanza wa Roho Mtakatifu kuanza kazi ya ndio historia.
Ye muntu asooka okutandikawo ekkanisa mu Uganda.
Ndio historia ya Kampala hii niko nabaambia.
Ye historia ya Kampala eno gye mbagamba.
Na huyu bwana iko mtu wa kwanza watu mingi mubalimu mu Kampala.
Era kitange muntu asooka era kubeera n'abantu abangi mu Kampala.
Haleluya.
Amen.
Oh, ndio maana mimi nisema natoka na nyingine ji.
Era ensonga lwaki ngambye nti nja kufuluma n'erinnya eddala.
Soma Zakaria
Soma ekitabo
6:12-13.
Zakariya 6:12-13.
Kitabu cha Zakaria,
Zacharias chapter 6 verses 12 to 13.
12-13.
Zakaria 12
Zakaria 6:12-13.
Zacharias chapter 6 verses 12 to 13.
Aha.
6:12 hadi 13. Maono ya magari mane ni kichwa ya andiko.
Aha.
12 yake nasema, umwambie ukisema,
Nasema nini? Asema uwaambie ukisema.
N'agamba nti obagambe ng'obagamba nti
Aha.
Bwana wa majeshi, Bwana wa majeshi anasema hivi,
Asema Bwana wa majeshi ndiko anasema hivi.
Katonda w'amagye y'ayogera nti,
Aha.
akisema,
Akisema.
n'agamba nti
tazama
Asema tazama.
laba
mtu jina lake Tawi,
Asema jina ya ule mtu ni Tawi.
nti erinnya ly'omuntu oyo ettabi,
Haleluya. Niliingiaka ndege mkali wa mashariki.
nayingiranga ekinyonyi,
Leo niko mtu ta.
naye nga leero ndi muntu ttabi.
Ukakutana na mimi uniite papa ta.
Era bw'onsinkana kati ompitanga ttabi.
Soma kitabu.
Soma.
Soma.
tazama mtu jina lake Tawi,
Asema tazama mtu jina lake Tawi.
N'agamba laba nti omuntu erinnya lye ttabi,
Aha.
naye atapata nguvu toka pahali pake,
Asema naye atapata nguvu toka pahali pake.
era naye ajja kufuna amaanyi okuva gy'ali.
Aha.
naye atajenga hekalu la Bwana.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Eba. Aba eba nataka sawa mahekalu ya Mungu, mahekalu ya Mungu.
Aba bagamba nti
Ubaulize kwanza, sema engineer mwali yengake mahekalu yenu kwa.
era inginiya yakujenga aliwa?
Kwa kuko mtu mwenye iko special kuyenga makanisa ya Mungu.
Era waliwo omuntu ali special okuzimba, oyo awandiikiddwa mu kitabo omwo, ng'omuntu ttabi.
So ule anaandikwa mule mkitabu. Haleluya. Jo mtu ta. Amuya nisikia pale.
Tukuwulidde.
Haleluya.
Amen.
Na mie niko mtu wa kwanza kufanya msingi wa kwanza wa EUJC Mukampala.
Era nze omuntu asoose okukola ekkanisa esooka mu Kampala.
Haleluya. Mtu tawi, sababu ndio kazi yake.
Era omuntu era yajja.
Alikiaka ndege wa mashariki. Akasema sikia ndege mkali wa mashariki.
Wuliriza,
Mtu wa shauri langu.
Omuntu ekyo
Kumbe Shauli alikuwa na makali saa aliingia
yalina amaanyi bwe yayingira olwasobola okufuna ekifo,
ni juu apate fasi. Na shauri yenyewe alileta
era n'eki kye yaleeta kumutibagirwa okuzimba eyeekaalu.
ni kujenga hekalu. Haleluya. Kumbe sie wote watatu
Kubanga ffenna abasatu era eri mishoni ya Katonda.
ilikuwa ni misio ya Mungu. Kila kitu kikamilike.
Ekintu kyonna kisobole okutuukirira.
Kulikuwa mwalianza na watu wingi na mwana simika msingi wa kwanza Mkampala,
Waliwo yatandika n'abantu abangi, era n'ateekawo omusingi ogusooka mu Kampala, nesigalawo olugero mu Kampala.
tunabakia muhistoria Mkampala. Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Muandike ile historia.
Era mwandika olugero luno.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Na ndio maana Kampala inakamati
Na nsonga lwaki Kampala ekwatiddwa.
mbele ya kufika kumaandiko. Haleluya.
Amina.
Hii mikutano haiko yeye wala yeye, ni mikutano ya sema watu hapa tuko na dua ya kusema
Ensinkana siza wala yammwe, era nsinkana z'abantu basatu. Nina obuyinza obwogera n'okuzina.
na kucheza. Haleluya.
Amina.
Si muna muulizaka ndugu iko wapi? Ndugu yako iko wapi?
Muganda waaliwa
Donc inabidi muda utimie.
nkyayegwanira ekiseera kituuke.
Ilikuwa kipindi ya vita kusudi watu wajilokalize, kila mtu nafasi yake.
Waliwo ekiseera eky'olutalo, buli muntu asobola okubeera mu kifo kye.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Problemu watu walikuwa na sababu.
Naye ekizibu abantu bali beerabira nti Eriya yabeeranga ne Elisha,
Elia alikuwa tu na Elisha. Na maandiko iko hapa.
era n'ebyawandiikibwa weebiri, naye yambuka Yorudaani, naye okuwambuka
Na Elisha alivuka Yordani. Na namna Elisha alivuka Yordani ni mbalimbali na ile msururu ile ilitoka ku Misri na ba Musa na ba Yoshua.
era kyanjawulo lya Musa n'abalala bonna.
Haleluya. Ni siku yetu.
Lunaku lwaffe twajja kwogera ne tuzannya, tujja kusanyuka.
Tutasema, tutacheza, tutafurahi. Haleluya.
Amina.
Mbona alipata kwa faida?
Ndiyo
Okay. Nikusema joka historia nilipenda kuleta.
ako olugero naate njagala obategeeza
Manake kila mtu kwa wakwa.
buli omu wasooka.
Balimu watatu Mkampala, kila mtu kwa wakwa.
Naye nga basatu mu Kampala, naye buli omu asooka.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Kila mtu kwa wakwanza mdomene ya.
Mu ngeri ye naye wasooka, era abadde enkola ya Katonda ebintu bino bisobole okutuukirira,
Ilikuwa ni misio ya Mungu. Kusudi hivi vitu vitimilike, hivi Kampala inaanguka.
olwo Kampala esobole okuba.
Mimi niko naangalia ule Daudi,
Ntunuulira Dawudi, ne ntunuulira Isaaya, ne ndaba Zangura.
naangalia Isaya, naangalia Zangura. Na si hawa watatu kwa mimi Kampala.
Naffe wano abasatu abali mu kibuga
Mimi sibaonake na kusura.
sibalaba yadde mu maaso.
Kama unaniangalia mie, unaangalia Mtume Andre, unaangalia Mtume Elisha, wende waangalie wale watu wa kupori.
Bw'ondaba nze n'olaba omutume Andrew, ne mulaba kitange Richard, kati ne mutunuulira abo abali mu nsiko.
Kama wale wenye kupori, haleluya.
Amina.
Unifuate kwa faida.
Mungoberere bulungi.
Unaweza cheka na kesho utalia.
Eyinza okuseka naye nkyo ojja kukaaba.
Kama mnaona Mungu anafaa tuungane hivi,
Bw'olaba Katonda akikoze tusobole okubeera ekintu omu, tusobole okulabika ffe.
ni juu muonekane. Si Mungu anasingizia sema hapa patana. Ilikuwa ni mipango, sisi hapa tunapatana.
Era gwali mupango gwa Katonda, temulaba nti kati tuli kimu
Watu pale hebu nasema tuangalie kwa muangalie.
babatunuulireko ki?
Yenye Mungu alipanga mtaviangalia tena.
Hakuna, ebintu byawedde.
Vitu hivi isha isha. Antuka ule mwalimu anasema tuangalie kwanza.
Oyo agamba tusooke tubalabye, tubatunuulire.
C'est comme si ajue historia ya Kampala. Njoo hii nawaambia historia ya Kampala hii.
Eri nabagamba historia ya Kampala.
Kama ulishasikia historia, wewe utasema sema tuangalie kwa. Wataangalia nini?
Oyagala kulaba ki?
Bwana alikuwa ni watu waokole.
Katonda yazze abantu balokole, Mwana yajja abantu balokolebwe, naye yajja era abantu balokolebwe.
Na Bwana alikuwa juu ya watu waokole. Na mimi nilikuwa juu ya watu waokoa. Sasa kale kama mvuma mlikuwa naona.
Vipi?
Nipatilie hadithi kidogo, haleluya. Hii ni siku yangu. Si mimi ndio wananipokea.
Ndiyo.
Wao mjue tulikuwa wananipokea wa kwanza.
Lwaki
Nijua alio sasa nitasema sasa.
bamanyi nti ajja kwogera ennyo?
Haleluya. Bala hawatasema bao biko leo ndio mkusanyiko wetu wa mwisho.
Amina.
Sasa kama bala wachezaji, mimi ndio wachezea.
Kubanga bali tebazi ye yabazinira.
Wale wawili wale kucheza.
Abo ababiri tebamanyi,
Mie ndio na kucheza.
ye yamanyi okuzina.
Haleluya. Lakini leo nachezea tu kumabeka.
Olwaleero
Kumabeka tu, sina furaha ya kukata kiuno. Mimi nitakuwa na furaha kukata kiuno.
nja kubeera n'essanyu,
Siku tutakutanika si wote, siku mzee atapanga.
era mu lunaku olwo omukadde w'anaasiika, kuba olwaleero mutuwe Wano tuli wamu.
Sababu mweye ndio mtatupatia haya. Sisi hapa tunaungana. Bale ba Isaya, Bazangura, na tule wa kina Daudi, Kama tuliita mlima,
Abo Bazangura, na tule ba Daudi. Obanga twayita olusozi,
pourquoi pas sie baba?
Why Amen.
Haleluya. Na sisi yetu mufike
Era nammwe musobole okutuuka.
Mtashindwa. Hapana, mnataka kutupatia haya kwa baba yetu.
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Unaona kama ndugu yako anazaa,
Olaba munno bw'azaala,
wewe ufurahi uzao wa ndugu yako.
Sanyukira
Wewe usiuzike. Haleluya.
Tonyiiga.
Sababu kuko mali enda na mimi.
Waliwo mwege n'abangi.
Mimi niko tu Elia.
Nze ndi Eriya.
Ah, niko na vyote.
Alina byonna.
Haleluya.
Amen.
Simwasema kuko mtu mmoja.
Omuntu omu.
Unaweza kuwa na jeshi mingi kama viko bien discipliné na hakuna ordre, utashindwa vipi?
Amanyi
Lakini unaweza kuwa na jeshi kidogo kama iko discipline na ordre, na mwenye kubeba bakora, utashinda vipi?
Oyinza okuba obanga lirina lirina order, era n'alikwata Ojja kuwangula olutalo.
Mwa mtu pourquoi mtu wa mtu mwana anasimama anatandika fondation ya kwanza mu Kampala na watu biko bamingi bakutandika.
Omuntu omu n'ateekawo.
Ilikuwa ni mission ya Mungu. Haleluya.
Mission ya Katonda.
Muache niseme.
Mundeke njogere.
Na kama niko nasema ni tu mwako.
Njogera musobole okulokolebwa.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Mimi nataka kumaliza.
Njagala kumaliriza.
Namaliziaka ni mkitabu.
Maliriza era.
Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza.
First Corinthians
2 tu. Nataka kuwaachia maisha kunichukia. Niendelee. Kwa verse 2 tu. Sasa hii verse 2.
Eno verse zino ebbiri.
Ndio najiadresse ni kweli.
Era nziteeka gye muli.
Kazi tunatabika mavita nini inafanyika hapa?
Eno omulimu gwe tukoze n'okubonaabona musobole okulokolebwa.
Ni juu muokole. Tulipima kuangalia, tunavumiliana kwa kuwa si ni watu wa Roho Mtakatifu.
Kubanga ffe tuli bantu ba Mwoyo Mutukuvu.
Ilikuwa ni wakati sasa kusudi muonekane.
Kibadde kiseera musobole okulabika.
Soma kitabu
Soma ekyawandiikibwa.
Wakorinto wa kwanza ngapi mwalimu?
Sura yake ya 6.
Sura ya 6.
Chapter 6.
18 20.
18 hadi 20.
First Corinthians chapter 6,
Mwili wa Kristo ni kichwa ya andiko.
Anasema mwili wa Kristo ndio kichwa ya andiko.
Omutwe gugamba nti omubiri gwa Kristo.
Mungu anatarajia kuwa wa Kristo.
Nammwe mwagala okubeera Abakristo.
Haleluya. Hapa mwata kunyamaza sasa.
Wano mugenda kusirika.
Juu nataka kubagusa.
Kubanga njagala bakoonako.
Mwalimu anasema kichwa ya maandiko ni mwili wa Kristo.
Era omusomi agambye nti omubiri gwa Kristo.
Kama unaanzia hata mtu. Mwe mtajisomea kwanza mtuze mwe Bwana anisomee tu 18 20.
Soma 18.
Soma wapi?
18 nasema, Kimbieni uzini.
Inasema nini? Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Soma mzuri tu mimi nataacha.
Soma bulungi.
Sababu wanasema kichwa ya maneno mwili wa Kristo.
Omutwe ogugamba nti omubiri gwa Kristo.
Kama ukukimbia hivi,
Bw'obanga todduse bino,
wewe hutakuwa Mkristo.
Tojja kubeera Omukristo.
Niko najiadresse kwenu.
Era mbabuulirira mmwe.
Unataacha kama unasikia mtu tawi anataacha. Tu kazi yake ni kujenga. Soma kitabu.
Soma.
Kimbieni uzini.
Asema kwa wewe kuwa Mkristo.
Agamba nti gwe okubeera Omukristaayo.
Condition.
Condition eri emu.
Kukimbia uzini.
Dduka obwenzi.
Wewe mko wepesi kwenda kufanya uzini.
Naye mwe muli bangu ng'okukola obwenzi.
Utapata hii Roho Mtakatifu.
Munaafuna mutya Omwoyo Mutukuvu?
Hale.
Mukama yeebazibwe.
Kitu cha wewe kukimbia, wewe unakikumbatia.
Ekyo ky'ofuna.
Utapata.
Onoofuna otya?
Hii miaka yote tuko na tabi, sasa mimi siku yaka kuréfugié.
Nze sagira
Na hii si yapataka ule wale kuna hiyo. Haleluya. Na si nataka mkanda kama anajenga waliuliza haleluya.
Era teri ambuuza.
Amweze kuogopa. Wakasema muvile mtu hai mwenye hana idea sitembee. Ndio sauti inaniambia wende na kujana matendo matendo wafunga
Era bagamba nti teri atalina ID tatambula, nze Kubanga Katonda yantuma wano.
Mungu alinitumaka hapo. Haleluya. Ndio kwa mimi nayuyaka huu Mungu kama alinitumaka hapo.
Era wemanyira nti
Sauti ndio inaniambia. Ndio nafunga watu niko napi?
Naye bagoba basiba abantu naye nga nze bwe mpita.
Lakini Mungu aliniambia hivi.
Naye Katonda yaŋŋamba nti
Carte yako inatoka. Na ndio maana Kampala na kamati.
Ensonga lwaki Kampala
Muda wa siku nyingi wataambia haleluya.
Amina.
Juu nilikuwa nashinda kuingia kwa mabiro sina waidi nitaenda kuingia. Or kwa ba policier, autorité wanaweka Swahili.
Era abapoliisi bonna bamanyi Oluswayiri ate ye talina kuwandiikibwa.
Haleluya. Mission yetu ingali mrefu. Ewa soma.
Nisiseme vyote. Soma.
Kila dhambi mtu aliyofanya ni nje ya mwili,
Asema kila dhambi yote mtu anafanyaka iko nje ya mwili.
Era buli kyonoono kyonna omuntu ky'akola wabweru w'omubiri.
Munifate pole pole watoto yangu.
Mungoberere bulungi baana bange.
Munifate hapa mzuri.
Mungoberere bulungi.
Kichwa maneno nasema mwili wa Kristo.
Omutwe ogugamba nti omubiri gwa Kristo.
Wanakuambia kimbia uzini.
Ne bagamba nti dduka obwenzi.
Mimi ndio ninaandika kabisa.
Nze nabiwandiika.
Si mwenyewe ndio niko nawaambia.
Mbabuulira.
Usikue bwingi wa bure mtabishe ndugu yangu.
Si kwagala nti mubeere bangi naye nga muli mu kubonyaabonya.
Wanapenda kuzini sana.
Haleluya.
Amen.
Kwa maana anasema kimbia uzinifu, mimi mtu anakumbatia uzinifu.
Lwaki bagamba nti dduka obwenzi naye ate gwe n'obwaniriza?
Na kama unakumbatia uzinifu, hautakuwa Mkristo.
Era bw'onoosigala nga oli mwenzi tojja kufuna Bukristo.
Na huyu baba yuko anapenda ni mkuwe wa Kristo.
Era n'ono jjajjammwe ayagala mubeere Abakristo.
Soma mwalimu.
Soma ebyawandiikibwa.
lakini yeye anayefanya uzini anafanya dhambi juu ya mwili wake mwenyewe.
Asema lakini yeye anayefanya uzini. Eba, rudia kwa kumwanzo pole pole.
Oyo yenna ali mu bwenzi.
Hapa muko hai haraka.
Tunarudia polepole.
Ifo tusikie tusifanye kazi ya bure.
Tugenda mpola mpola. Tuleme okukola omulimu gwa bwereere.
Kimbieni uzini.
Asema mkimbie uzini.
Mudduke obwenzi.
Ewa, bali meambia mkumbatie uzini.
Babagambye nti mwanirize obwenzi.